Wasanii wa Singeli wataanza kununa ujue.
E bana, umeona lakini alichokibeba huku.
Na alichokivaa amekuja na mafurushi.
E bana, mbona umetoka Dubai lakini una fuko baada ya begi fulani hivi?
Na mafurushi fuko kabisa. Mfuko wa Rambo.
Mifuko ya Rambo Tanzania kwanza iruhusu, serikali yetu hapa iruhusu.
Kwa tulikuwa na mifuko ya design fulani.
Lakini tulikuwa na mifuko yetu ya design fulani, kabidi tu change hapo, mambo mengine yaendelee. Hebu niwekee kwanza, waandishi wa habari ndio mambo yao.
Imeshtua watu sana kuona hilo fuko ndo umebeba.
Mifuko tumechukua ndani hapa, unajua mifuko ya nyumbani hiyo.
Toa basi maski afu uzungumze na watu wako Sholo, Singeli Dubai.
Nitoe mask barakoa. Basi bina nivae na miwani kabisa.
Singeli Dubai mwanangu.
Baba, tali ndugu yangu, sio poa. Watanuna. Hebu ushikie kwa Tito na hasira. Niambieni ndugu zangu.
Experience.
Kwanza mimi kikubwa kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Naishukuru na serikali yangu na wizara yangu ya Sanaa, Tamaduni na Michezo. Kwangu ni kitu kikubwa sana sana sana, kwa sababu unajua mimi ni mtoto ambaye nimetokea Uswahilini na muziki wetu kama unavyojua Singeli umepigwa sana mawe. Kwa maana tukiona kama hivi tunaenda kuperform kwenye majukwaa makubwa yenye kacha tofauti tofauti, kwangu mimi ni kitu kikubwa na uweza kujifunza vitu vingi. Kwa maana tu Watanzania waendelee kutusapoti sisi watoto wa mtaani tunaofanya muziki huu wa Singeli, na wasanii nao wasilale. Nafasi ndo kama hivyo. Kwa hiyo tu kikubwa ni kuongeza juhudi. Yeah.
Okay, huku umeionaje Singeli, wanaichukuliaje, wameipokeaje?
Singeli bwana. Kama unavyoona Bongo tu napo ndo hivyo hivyo. Yaani kama huko, yaani mimi naamini kabisa Singeli kokote inapokanyaga lazima itafanya vizuri tu, kwa sababu muziki wenyewe una hype, muziki wenyewe unaamsha. Kwa maana hiyo mtu akisikia vigoma vinavolia, DJ Tito akiwa anafanya mambo yake nini, madensa wangu kama unavyojua ukamongo huko Emedi, yani wanaua. Na mimi mwenyewe kama unavyojua, yani sio unajua huku nakanyaga kwenye kuimba ndo usiseme. Kwa maana hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu tumefanya vizuri, watu wameshangilia, wameipokea Singeli kwa ukubwa zaidi kabisa. Kama naona mavideo yamefika bwana huku, wewe umeona bwana. Kwa watu wameona kitu gani ambacho tumefanya. Kikubwa zaidi tu sisi wenyewe wasanii na mimi mwenyewe Sholo Mwamba, kwa sababu huyu ni Sholo Mwamba mpya kabisa ambaye tunamzungumzia sasa hivi, yani yupo kwenye ukubwa wa si wa hali gani. Kwa maana hiyo kuna vitu vikubwa nimeweza kujifunza na mimi mwenyewe, na mimi nitavifanyia kazi ili watu waweze kuona kila siku, yani umshikaji kweli anafanya, kwa sababu kila mtu anajua hapa, au sio bwana, marais ambao wa Tanzania wote wamecheza mziki wangu. Kwa nini hao watu wengine wasicheze mziki wangu? Kwa maana hiyo kuna vitu vingi sana vya kuvifanya katika mziki wangu. Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Alafu hii ni bahati ambayo naamini kabisa wazazi wangu wamenijalia, kwa sababu mimi mwezi wa 12 uliopita nimetoka kumzika baba yangu mzazi.
Ndio.
Na mimi ukiangalia katika historia yangu, mama yangu naye amefariki muda mrefu sana. Kwa maana hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, nawaombea dua wazazi wangu, lakini hii ni njia ambayo tayari imeshaanza kufunguka. Najua wabaya wataongezeka wengi, lakini mimi hainikatishi tamaa. Kikubwa zaidi ni kupambana, vile vile tu kuiomba serikali yangu na wizara yangu ya Sanaa, Tamaduni na Michezo, sehemu zote ambazo zinahusika na mambo ya mziki waendelee kutusapoti, kwa sababu Singeli ni mziki wa mtaani, na kama hivyo naona unafanya vizuri, na sisi tulikuwa tu watoto wa mtaani. Je, singekuwa Singeli ningekuwepo wapi saa hizi? Au sio? Unajua Singeli ni watoto fulani kama wana tabia tabia fulani mbaya, lakini wasituchukulie hivyo. Singeli ni mziki ambao unaelimisha, unaburudisha, una kila kitu ndani yake. Kikubwa tu wasanii wenyewe kujua nini maana ya Singeli basi.
Sawa, kwa kumalizia, ni mara yako ya kwanza kwenda Dubai.
Naam.
Changamoto gani kubwa ambayo umekutana nayo kule kwenye mamisosi au mambo mengine mengine hivi? Share na sisi.
Ya, kusema kweli kweli, changamoto ya kweli kabisa kwenye swala la msosi nalo limetutesa. Vile vile kwanza na nimeweza kuwaona watu wa Dubai au serikali ya Dubai, kusema kweli, umeona tumeshuka na barakoa, kila mtu ana barakoa. Kule ukifika hotelini tu, yani hotelini ukiingia tu unakutana na barakoa. Kwa maana hiyo kama hujazoea kuvaa barakoa kule utazoea kuvaa barakoa. Kwa maana hiyo kama hapa Watanzania, kikubwa zaidi tu ni kuwashauri kwamba kokote mtu anapotembea ajue kabisa corona ipo, barakoa ni muhimu sana.
Popote pale unapopita. Ila issue kubwa ya kule, hizi barakoa wanatoa bure.
Yeah.
Yaani wanatoa bure popote pale.
Kabisa.
Huwa wanatoa bure. Yaani unapokanyaga sehemu una barakoa au barakoa yako umeiona kidogo kama hii umevaa toka muda mrefu, wanakupa. Kuna hadi madude yanatembea mtaani, unabonyeza tu inatoa barakoa. Yaani bure kabisa.
Hamna ambacho kimekushangaza zaidi majengo fulani?
Vitu vikunisha, hakuna jengo kama msumari baba, hilo nimeshangaa kweli kweli. Nikaona mtu kajengaje, afu ananiambia sijui Smith alipanda mpaka juu kule akaning'inia. Kweli kwangu mimi vitu vigeni vilikopo ni vingi, kwa sababu na lugha pia unakuta mtu hapana hiyo, haru, haru, yaani yeye mwenyewe hajui Kiingereza na wewe hujui Kiingereza, unajua Kiswahili, anajua lugha ya kwao. Kwa hiyo mnakuwa mnachanganyana, mnaenda kwa ishara hivyo hivyo mpaka mnaelewana.
Bana, hongereni.
Ila nashukuru Mungu dakika ya mwisho kabisa ndo nikapata sehemu inaitwa Swahili sijui, rafiki yangu, ndo nikakutana na ubwabwa wa maharage wa nazi.
Basi sawa mzee kazi.
Shukrani sana, asanteni sana.
Poa poa.